Milimani, mabondeni, enendeni kote, mkalihubiri neno langu. Shalom, shalom, ninakusalimu tena katika jina linalopita majina yote, jina ambalo linapotajwa kuzimu inatetemeka, mbingu zinajipangilia upya, na duniani mabadiliko makubwa yanatokea. Jina pekee, jina linalozidi jina, jina la thamani, jina zaidi ya majina wanadamu wote, jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni Mwalimu Chris Deogratias na kukaribisha tena katika mwendelezo tu. Duniani ni mbio mbio, miaka yetu ni michache. Kwa hiyo Biblia inasema kadiri unavyopata nafasi, basi lile ulilopata nafasi ya kulifanya lifanye kwa bidii. Kwa nasi kwa kuwa Bwana ametupa kuwa hai sasa, kesho haiko mikononi mwetu tena, jana imepita milele. Kwa hiyo tuitumie leo, kwa sababu leo iko mikononi mwetu. Kwa hiyo nikusihi sana mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, kupitia channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Kama ni mara kwa kwanza unaniona au tunaonana kwa namna hii, basi nikusihi sana subscribe wakati video inaendelea kuendelea. Utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Kwa hiyo utagusa neno alafu itatokea alama ya kengele. Gusa alama ya kengele ili tunapoleta masomo mazuri yasikupite. Lakini pia usiache kushare. Jambo la msingi tunasisitiza hiki kipengele cha maombi, tunatamani kila Mkristo awe mwombaji. Kwa hiyo ukisikia, kama umesikia video zilizotangulia na kuna zile ambazo zimekuhamasisha zaidi, zile ambazo zimekuamsha zaidi kutoka katika usingizi wa kiroho, tafadhali usiishie kusikiliza peke yako. Chini ya video kuna kialama cha mshale ambacho kinaonyesha ukigusa video unamtumia rafiki yako. Pengine ni mara ya kwanza unatumia simu kubwa. Kwa chini ya video tunaona kuna kialama cha mshale kimeonyesha upande fulani. Kwa ukigusa hapo ina maana unaituma hiyo video imfikie unayetaka aisikilize. Kwa hiyo inawezekana baadaye itakuja option unataka kumtumia kwa njia gani? Labda mtumie WhatsApp. Hata kama haitaenda video lakini itaenda, kuna herufi zitaenda, naye akigusa zitamrudisha YouTube ili asikilize, ajifunze. Kuna wengine ndugu zetu, kuna wengine rafiki zetu tumezoeana sana kiasi kwamba hata kuwahubiria shetani ametokea mpaka. Kuambia mambo mengine tunaweza, lakini kuwahubiria injili hatuwezi. Kwa hiyo unaweza ukajifanya kama umekosea, mtumie, atasikiliza kwa wakati wake. Baada ya kusikiliza, atakapopata maarifa na akili za kiroho atakushukuru. Japo mwanzoni anaweza akakufokea kama ni mzazi wako, lakini endelea kumwombea. Wakati unafanya hivyo muombee, kwa sababu huyo ni kama vile mwanapunda aliyefungwa mahali. Ibilisi amemfunga mahali. Kwa hiyo anahitaji Isaya 42:22, watu hao ni watu waliochukuliwa mateka, watu waliofungwa. Kwa hiyo anahitaji mtu mwenye nguvu apate kumtoa katika vifungo. Yesu anasema nendeni katika njia panda, mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni, mleteni. Yote atakayewauliza mwambieni Bwana ana haja naye. Kwa hiyo wako wengi wanasikiliza miziki tu ya ajabu ajabu ya kipuuzi. Watumie, halafu waombee. Ukiwatumia bila kuwaombea wanaweza kukurarua, kwa sababu Biblia inasema msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga na wakawalalua. Iko hivi, mtu wa dhambini, Yesu shetani aliyemzoesha dhambi, yeye anaona dhambi ndio utamu, dhambi ndio maisha, dhambi ndio fahari. Kama vile unavyoenda katikati ya mji unamuona kichaa. Wewe kwa kuwa una akili timamu, mwenzako mwenye ambaye nafsi yake wameiteka, msukule. Tunasema kichaa, lakini wengi sio vichaa, ni misukule tu, kwa sababu wameiba utashi wake, utambuzi, ile nafsi imeibwa. Kwa hiyo amebaki tu mnyama, amebaki tu mwili, ndio maana mkimvesha nguo anavua. Sasa huyo yeye akipita, anapita mahali anaokota takataka, anaokota takataka, anajaza kwenye roba, anabeba kichwani. Sasa ukiwa katikati ya mji ukikutana naye huyo, mara nyingi unaweza hata ukatamani, unamhurumia. Uchafu unamvujia mwilini, ananuka na nini. Kwa hiyo unamhurumia. Wewe unamhurumia, unaona amebeba takataka, lakini yeye binafsi anahisi amebeba dhahabu. Kwa hiyo ukienda kumnyang'anya, hali bado yuko katika hali ya ukichaa, atakukimbiza, hata atahakikisha visigino vyako vinagusa kisogo, kwa sababu yeye anaamini kwamba umempokonya dhahabu.
Japo wewe unajua ulienda kumsaidia. Ndivyo alivyo mtu mwenye dhambi. Mtu yupo kwenye michepuko, mtu kwenye ulevi, ni nini? Ukienda kumhubiria ghafla anakuwa mkali kwa sababu anajua. Mmoja alikimbia, aliniona nimebeba Biblia, anasema najua unachotaka kuniambia kitanikosesha kumwagilia moyo kwa uhuru. Ndio hivyo dunia jinsi ilivyo. Ndio maana Biblia inasema wanaoyafanya ni dhambi na wanaogopa kuja nuruni wasije wakakemewa. Kwa hiyo dhambi ikishamnani mtu anaona ni sehemu ya starehe. Hajui kama baada ya hapa starehe ya kijinga ya muda mfupi anaenda kuingia katika mateso yasiyokoma. Na wengine wamedanganywa kwamba ukienda ukitolewa hela unaombewa sijui ibada na nini. Hakuna ibada, hakuna sadaka, hakuna sijui maombi unaweza ukafanyiwa baada ya kufa nje ya neema ya wokovu ambayo yatakutoa sehemu ya mateso na kwenda sehemu nzuri. Asikudanganye mtu. Yesu sio mjinga. Yesu angalijua kama ni shilingi 2000 inamuokoa mtu kutoka kwenye mateso na kumpeleka mbinguni. Yesu ni mjinga kiasi gani hata akubali kufa msalabani? Ila nikuambie mwanadamu, Yesu sio mjinga. Amesema mwenyewe katika Zaburi, katika Ibrania, ukisoma ile sura ya 10 anasema sadaka za damu za mafahari na nini hazikutosha, hazikukamilisha hazikutosha kumleta mwanadamu mkamilifu mbele za Bwana. Ndio maana amekuja naye ameandikwa katika kitabu ili atimize ukombozi wa mwanadamu. Kulikuwa hakuna namna. Ndio maana hata Petro rafiki yetu alipoona askari wanamkaribia bwana wake, akaona afadhali ampambanie, akachukua kisu kufyeka sikio la askari mmoja, labda watakimbia. Yesu mwenyewe akalichukua akalirudisha mahali pake, akamwambia hii ni njia ambayo lazima niende ili nitimize ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo hatukombolewi. Na ukisoma hata waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18, Biblia iko wazi, anasema msidhani ya kwamba tunakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, yaani vitu kama fedha au dhahabu, la hasha, ili tutoke katika mwenendo tuliopokea kwa baba zetu. Mwenendo waliopokea kwa baba zetu. Wengine anang'ang'ania dini, lakini anaenda kwenye mizimu kuombea marehemu, kwenda kwenye makaburi, mila, matambiko. Ndio mwenendo tuliourithi huu. Sio watu wasifikiri ni Waafrika, hata wazungu. Nafikiri alipokufa yule kiongozi mkuu wa Uingereza, watu, mimi sijaona, lakini nilishuhudia ofisini kwamba watu walifanya matambiko, wale sio Waafrika. Kwa elewa, shetani yuko kila mahali. Kama ni ugonjwa basi ni pandemic, kila bara yupo na anafanya kazi na makabila yote. Kwa mtu asije akakudanganya, sio ni mila za Waafrika, sisi sio wazungu wametuambia. Hapana, hata wao wenyewe ni waabudu shetani na ni wachawi wakubwa. Kwa hiyo asije mtu akakudanganya. Mila yoyote ni ibada za kuzimu. Mila yoyote, naomba nirudie tena. Ukisikia sisi ni kabila fulani, sio Wasukuma, hizi ni mila zetu, ujue ni ibada za shetani. Shetani amejificha kwenye mila ili watu wajue wanashika mila zao, kumbe wanamwabudu yeye. Kwa hiyo nikukaribishe tena. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu wetu. Tuko tena mahali hapa. Hatuishiwi kujifunza kama vile ambavyo huishiwi maarifa mapya kwa ajili yetu. Maana tunatamani tupe macho, tupake dawa ya macho yetu tupate kuona, na uongoze sasa miguu yetu kama ulivyosema katika Zaburi ya 84 ule mstari wa 4 hata 11, naomba heri yake mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwako na miguu yake inatembea katika kuelekea mji mtakatifu wa Sayuni. Asante kwa sababu haujatupungukia. Tunajikabidhi kwako, tufundishe. Fundisha na mtazamaji na mfuatiliaji. Amen. Kwa hiyo tunasisitiza sana. Watu wamedanganywa mno, lakini karibu tujifunze. Ni nyakati za mwisho, Bwana amempendeza kuleta watu wengine pengine hata hawaeleweki, hawana elimu, lakini watakuja kuhubiri kweli. Walio wenye elimu wamenyamaza kimya, wenye elimu wamehalalisha dhambi. Sasa pita makanisani, wachungaji kila kitu wanasema tumeambiwa vyuoni si dhambi. Watu wanafanya ufuska makanisani. Kuvaa suruali kanisani ni kufanya ukahaba. Mwanamke kuvaa suruali unapita madhabahuni kama vile umeenda kuloga, umetembea madhabahuni uchi. Na leo Mungu atusamehe sana. Wachungaji, mwingine akaniambia, alikuwa ni mwanafunzi wangu mmoja, namshuhudia habari za wokovu. Akasema nimeokoka. Amevaa suruali ya mnato. Sasa hii mbona kiongozi wetu si nabii, ndio hizi hata nyingine tunavaa kwenye sale na madhabahuni unapita umevaa, mmemvalia Yesu. Hii neema hii Bwana atusamehe. Amvalia Yesu uchi. Ikulu tu, ikulu ya rais wako wa nchi, huwezi ukaenda umevaa kaptula.
Leo mnaenda madhabahuni uchi, makuhani mnaangalia. Mmedharau kiasi gani nyumba ya Bwana? Leo wameenda bidhaa za Yezebeli zinapatikana kanisani kwa Bwana. Kope za bandia, kucha za bandia, rangi za midomo, nywele za bandia. Mmefunika utukufu wa Mungu kwa kilemba cha Mungu mwingine, halafu mnakuja madhabahuni pake mnafikiri bado uwepo wa Mungu atambatana na nyie. Hapana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 33, Bwana amwambia Musa, mkitaka nyie ni watu wenye shingo ngumu, mkitaka niingie kwenu nisije nikawaangamiza, toeni vyombo vyenu vyote vya uzuri. Kwa leo naomba niongee na Mkristo, pengine mchungaji wako amekudanganya kwamba kuvaa hereni sio tatizo, kuvaa chaini shingoni sio shida, pete za ndoa sio shida. Mimi nina mke, Mungu amenipa mke na watoto, lakini pete sio kitambulisho. Ni wangapi wanaenda kufanya uzinzi gesti na hali wamevaa pete? Au wanaweza takaivua. Kwa hiyo tusidanganyane, pete ni upagani. Subscribe channel yetu, kuna somo Bwana akitupa tutajifunza habari ya pete. Pete na sanamu, hizi sanamu mnazoziona zote zimetoka sehemu moja, tutazizungumza. Tuombe tu neema Bwana aendelee kutupa, kutuweka tuwe hai, ili tuendelee kufichua siri za dunia, watu waendelee kujikimbia mitego ya ibilisi na kukimbia katika njia ya uzima. Kwa hiyo sasa tunaangalia ushuhuda wa mtumishi Naya Wanjiru kutoka Kenya. Katika video iliyotangulia tulikuwa tunaangalia, je, Biblia imezungumza, imethibitisha kama kuna nyakati ambazo inapendekeza tuombe? Ni kweli tuliona Biblia imependekeza. Katika video iliyotangulia tulisoma katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 62, lakini pia tulisoma na Maombolezo sura ya 2 mstari wake kuanzia wa 18. Utarudia kwa wakati ili video isiwe ndefu sana. Kwa hiyo hizo zote zinasisitiza usiku wa manane, Mkristo amka uombe, usilale fofofo. Sio muda wa kulala. Usiku wa manane ndio muda wa utendaji kazi wa shetani. Kwa hiyo hutakiwi kulala. Naomba nisisitize sana, na tunatamani video hii watumie Wakristo wote. Kila Mkristo ambaye anapenda kuomba, mtumie, share hiyo video aipate, aisikilize. Kama anaweza Kiingereza, anaweza akarudi kwenye ile Google TV akamsikiliza mwinjilisti Naya moja kwa moja. Lakini kama hawezi Kiingereza, basi asikilize hata hii ambayo tumeitafsiri, japo inaweza ikanani kidogo, lakini unajua msimuliaji kwa lugha yake ndio anabeba message, lakini inaweza ikapungua uzito kidogo, isipokuwa Roho Mtakatifu naamini ametuwezesha kuileta na ikaeleweka kwa wanaoongea Kiswahili. Kwa hiyo naomba tunatamani wafikie watu wote waombaji, hasasa wale wanaoongea Kiswahili, ili tubadilishe kabisa mfumo wetu wa maombi. Hatutafahamiana, sio kwamba tuwe kwenye group, hapana. Popote tutakapokuwepo, Bwana anajua walio wake. Omba roho, tunachotaka watu wote, roho ya uchawi iachie. Uchawi ndio vyanzo vya uharibifu wote. Ukiona umasikini ujue uchawi, ukiona magonjwa ujue uchawi, ukiona ulevi ujue uchawi, ukiona watu wanaacha ndoa zao ujue uchawi, yani uharibifu wote. Kwa hiyo uchawi una madhara mengi. Ukiona mtumishi Katekela pia alifundisha madhara ya uchawi au ishara ya uchawi. Ukiona watu wana ile roho ya watu kujinyonga, sijui amefanyana tu mgogoro kadogo, kwenda kunywa sumu, kujiua au kumuua mwingine kwa mapanga, hayo yote ni matokeo ya vizazi vilivyotangulia. Waliweka maagano ya kichawi na shetani ya kumwaga damu katika Zaburi ya 106 ile mstari wa 37. Kwa ile maagano sasa yanadai vizazi vya sasa hawashiki zile mila. Wengine hawamwabudu Ibilisi, hawaendi kwenye makaburi. Sasa hawajaokoka, halafu hawamwabudu shetani. Kwa hiyo shetani anawaadhibu kwa hayo magonjwa, umasikini na kuwapeleka kwenye ulevi na wakati mwingine hata majanga. Ukisoma hata Yeremia 44 kuanzia ule mstari wa 15 utaona wale watu wanasema tulipomwagia uvumba malkia wa mbingu, tulikuwa na vyakula tele, tulikuwa na amani. Tulipoacha tulipatwa na majanga. Ndivyo hivyo walivyo watu wasiookoka wanapoacha mila. Mila ni matambiko, ni maagano wazazi wao walimtamkia shetani. Kwa hiyo wakawaambia muishi kwa muundo huu. Kwa hiyo wanapoacha mila halafu hawajaokoka, shetani akiwatazama kwenye madhabahu ya koo zao anawaona, halafu hawamwabudu. Kwa hiyo anawaadhibu. Ndio haya mambo yote tunayoyaona leo. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe mtu wa leo unaonisikia, una mwenye tabia kupenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, unapenda kuagua kwa waganga wa kienyeji, unachokifanya wewe unaopokea uchawi si kwa nani? Wengine wanafuata uchawi kwenda kununua hata kwa waganga, kwenda kwa wachawi. Unachokifanya unakiingiza kizazi chako kwenye laana miaka 400.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akukemee, Bwana akukemee. Wewe unaenda kwa waganga, wewe unapenda sana, kwa sababu anaenda kwa waganga, mwisho siku na yeye anapewa mapepo ya utambuzi, anaanza kuwa mganga tena. Sasa mganga na mchawi ni pande mbili za shilingi moja. Ndio maana ninaongea kwa ukali, kwa sababu Waafrika na makabila mengi maisha tunayoishi sasa sio haya ambayo Mungu alitukusudia, ila kwa sababu ya dhambi na uchawi ndio tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo tujifunze kidogo. Tuangalie sasa leo. Je, Biblia imezungumza chochote kuhusu maombi ya alfajiri ambayo mtumishi ameasisitiza? Ni kweli katika Biblia. Usiache kusubscribe, bado tunaendelea kuthibitisha, tutathibitisha tena kwa uthibitisho wa tatu, lakini leo tuko kwenye uthibitisho wa pili. Katika uthibitisho wa huu ni wa pili, naamini huu ni wa tatu, kwa hiyo tutathibitisha tena kwa uthibitisho wa nne. Kwa uthibitisho huu tunasema ni kweli kabisa. Tunaangalia alfajiri, maombi ya alfajiri. Biblia nayo haijanyamaza kimya. Biblia imezungumza na inakutaka tena Mkristo uamke alfajiri na mapema ili uweze kutamalaki siku. Tukasome kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 38, Ayubu sura ya 38, Ayubu 38 mstari wake wa 12. Biblia inatuuliza swali kama Yesu alivyouliza wanafunzi wake, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Na ndivyo Biblia inavyokuuliza Mkristo, inakuuliza hivi, Ayubu 38:12, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Kwa hiyo Mkristo anapaswa kuamka asubuhi na mapema kuiamuru. Ayubu anasema, Bwana anatuambia katika Ayubu 28 anasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika machoni pako. Kwa nini? Kwa sababu mwanga utaliangazia. Au katika Isaya kule 44:25 anasema, maana mimi Bwana ndiye Bwana niyathibitishaye maneno ya watumishi wangu. Kwa hiyo asubuhi utaamka, utakapoamka asubuhi tangaza siku yako nataka iweje. Tangaza baraka, tangaza ushindi. Kama ni biashara, tangaza soko, tangaza kupata wateja. Sio unaamka unasema, leo siku nitauza kweli leo. Hapana, tangaza baraka, tangaza furaha. Ulikuwa mdhaifu kidogo, jamaa, mbona najisikia baridi, nitaumwa tu leo. Hapana, tangaza uzima. Yaani kinywa chako wewe wanasema uzima na mauti viko katika uweza wa kinywa cha mwanadamu. Kwa hiyo siku inaanza asubuhi, siku inaanza asubuhi. Siku ya kibiblia ni saa 12, saa 12. Kwa hiyo saa 12 asubuhi ukichelewa, siku inapoanza saa 12, iumbe, umba siku yako ya siku. Leo naomba, natamka furaha, natamka kibali, ninatamka ujasiri. Nilikuwa mwoga mwoga, leo najitamkia ujasiri, leo najitamkia kibali, leo na hey. Kristo, ulikuwa mwisho mwisho darasani, jitamkie, sitakuwa mkia tena, nitakuwa kichwa. Unaenda kuvua, usitamke tena, tumekesha usiku kucha hatujapata chochote. Sema leo naenda kupata. Ndio matumizi ya kinywa. Jibariki basi Mkristo, lakini unatakiwa kuamka alfajiri. Wachawi wanajua hii siri, sababu wao alfajiri ndio muda wao wa kuloga. Kama umewahi kuamka alfajiri na mapema, unaweza ukakutana nao hata njia panda. Wengine wamebeba vibuyu, wengine wamebeba vifuu vya nazi, wengine wanavunja mayai visa, wengine wanafanya, utaona katika kwenye pembe wamechora viduara na nini, wanaloga alfajiri. Anasema hata mtumishi katika anasema mlambo na nini, wanatega hata alfajiri. Ndio maana watu wanapatwa na madhara. Ajali nyingi zinategwa alfajiri, uharibifu mwingi, wanaamuru asubuhi. Kwa hiyo Mkristo asubuhi alfajiri, amka, imiliki siku. Ule mstari anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Kwa hiyo iamuru asubuhi tangu siku inapoanza, saa 12 uwe magotini, au saa 11, saa 12 kukute magotini, saa 12 na dakika 5, dakika 10 yatosha. Umeajulisha mapambazuko mahali pake? Yaani kunavyopambazuka siku mpya, ijulishe siku ya leo unataka iweje, hadi inapofika wakati wa magharibi nini kikutokee. Ndicho hicho ambacho Biblia inakizungumza hapo. Kwa kweli maarifa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa Maarifa. Anasema yapate kuishika miisho ya nchi. Kwa hiyo maombi yako ya alfajiri yatafunika siku nzima. Kama unakumbuka ushuhuda wa mtumishi naye Wanjiru, anasema unapofanya maombi ya alfajiri, tuliona siku nzima Mkristo imefunikwa na utukufu wa Mungu, imefunikwa kwa damu ya Yesu, imefunikwa kwa malaika wa upanga. Hawatapata saa ya kuharibu vitu vyako. Anasema waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Tumesoma hapa katika Zaburi 35 ngapi? Waovu usiku wa manane, wachawi wana kila mtaa. Tutaangalia kwenye ile video mtumishi mmoja ameelezea vizuri sana. Kila mtaa lazima kuwe na kilingi au kila eneo fulani maarufu. Utasikia si Mwembe Chai na yule mtumishi ameeleza si Mwembe Togwa. Eneo fulani linakuwa maarufu sana. Si yani kunakuwa na maarufu sana. Kwa hiyo wanakutana pale, wanapanga ajenda, wanapanga mikakati, kwa hiyo wanaenda kuitekeleza. Alafu siku manane wanaitekeleza alfajiri, hivyo ni. Kwa hiyo lazima Mkristo anasema waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Kwa kama unasafiri wamekusudia ajali, sio lazima usafiri wewe. Amka uko Morogoro, omba mkoa wa Morogoro uwe safi. Hivi vifo hivi msifikiri ni kawaida. Ajali hizi msifikiri ni za kawaida, nyingi zimepangwa kuzimu, mengine ni makafara kwa ajili ya maagano yaliyofanyika miaka ya nyuma yanadai damu. Kwa hiyo Morogoro tukiwa na kila wilaya, kila mtaa tukiwa na waombaji wanafunika kila eneo kwa damu ya Yesu. Makata atamwagaje damu ya mwanadamu? Njia panda, barabara kuu zote tumefunika kwa damu ya Yesu. Wapendwa, tutaishi maisha furaha kiasi gani? Duniani patakuwa mahali pazuri. Wezi hawatakuwepo, vibaka hawatakuwepo, si watumia madawa ya kulevya. Katika ushuhuda wa mtumishi Naira Wanjiru, mama mmoja alikuwa mama anamtaja mama Sofia, kitu kama hicho, kama sijakanganya, lakini anasema mtoto wake alikuwa mgaibu wa madawa ya kulevya. Unaweza ukamchukia mtoto na nini, lakini ni uchawi. Baada ya maombi mtoto alikombolewa na akili ilirejea, kama vile anavyotuambia katika Timotheo kwamba mtu yote unayemwona anafanya dhambi usifikiri ni yeye, ni ufahamu wake tu umekamatwa. Ukiweza kumrejesha umempata ndugu yako, ni mtu safi. Timotheo sura ya pili ule mstari wake wa sura ya pili kuanzia ule mstari wa 24. Tena impasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao wanaoshindana naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Sasa mstari wa 26 anasema hivi: wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo usifikiri ni mlevi hadi anajikojelea, usifikiri ni akili yake, ni shetani tu amemkamata ufahamu wake. Au unaweza kusema tena Waefeso sura ile ya pili, anasema msifuatishe namna dunia hii wala nini, maana zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu mliyoyafanya kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, wa kuwafuata watu wa ulimwengu huu, maana wanaongozwa na mkuu wa anga. Kwa hiyo roho ya mkuu wa anga, mapepo yaliyokalia anga la mahali fulani ndio yanamwaga roho ya dhambi juu ya watu walio chini yake. Ndio maana ukiangalia Tanzania au Kenya, mikoa fulani, mkoa fulani kuna watu wenye tabia ya dhambi fulani, mkoa fulani kuna watu wenye wanaopenda dhambi fulani, dhambi fulani. Ukisema mimi nimetoka wapi Songea, mle unajulikana kabisa. Ukisema mimi ni Mchaga, ukisema mimi ni Mzaramo, inajulikana kabisa. Ukisema mimi ni Muhaya, unajulikana kabisa dhambi ambayo shetani amekupa. Ukisema mimi ni wale ndugu zangu wa Iringa, shemeji zangu na nini, inajulikana kabisa ni dhambi gani shetani amewakabidhi. Japo sasa hivi shetani anataka apate nafsi nyingi, kwa hiyo makabila yote amezidisha tamaa ya dhambi, kwa hiyo yote anafanya, haijulikani sasa ni mwenye dhambi aliyekabidhi wote wana, kama ni uzinzi wote, kama ni ulevi wote, hamna kabila lililoachwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua wakati wake umekaribia mwisho. Kwa hiyo ninakusihi sana mpendwa, popote unapotufuatilia, usiache kusikiliza na kuahirisha. Jitahidi angalau, naamini hakuna mtu ambaye hana rafiki. Hakuna mtu ambaye hana rafiki. Kwa hiyo kati ya marafiki zako unaweza ukashare nao habari za mpira. Mpira, Mkristo usiangalie mpira, usiwe mshabiki wa mpira. Unaweza ukashare habari zake nyingine, basi share na habari ya uzima wa milele. Kati ya vitu ambavyo watakushukuru, basi ikiwa mtaingia katika mbingu mpya na nchi mpya, alafu atagundua kwamba wewe ndio ulikuwa sababu ya kuijua njia ya uzima, huyo mtu Piga picha tu rafiki yako ambaye alikuwa anazembea darasani, alikuwa mvivu mvivu, ukamshauri, alianza kuwa chaka boy, chaka girl, ukamshauri, ukamsaidia hata kwenye masomo, alisema somo fulani ni gumu, ukamsaidia, ukamsaidia, ukamtia moyo, mkafanya discussion pamoja, akafaulu, akaenda akafanikiwa. Halafu mnakutana katika utu uzima. Oh, mwingine anatoka kusini mwa nchi, mwingine anatoka kaskazini, halafu mnakutana mji mkuu. Oh, hivi ni furaha kiasi gani mnaipata? Atakuheshimuje huyo mtu? Atakushukuruaje? Unajua kama atakuwa na familia yake, ataanza kukutambulisha kwa mtoto mmoja baada ya mwingine. Angalia mwanangu, huyu ndio ni anko wenu, lakini huyu ndio sababu ya mimi hata leo nimekuwa daktari. Angalia, huyu ndio sababu leo na mimi ninaitwa rubani. Ndivyo hivyo itakavyokuwa. Furaha yetu itakuwa kuu pale tutakapokutana katika lango la mji, malango ya dhahabu. Tuonane, tuonane, tuonane paradiso. Usitamani kukosa. Tuombeane wapendwa, tuko duniani, vita bado ni vikali, lakini kwa msaada wa Bwana tutashinda. Kwa hiyo usitamani kwenda peke yako. Itakufaidia nini ukaingia peke yako, wazazi wako wakawa motoni, ndugu yako unayempenda, rafiki yako akachomwa moto? Mbinguni tunajua kutakuwa na machozi, lakini haitapendeza. Ninakusihi sana, subscribe channel yetu, halafu usiache kushare ukiwa na comments, kama una ushuhuda wa kweli, sio hadithi za Abunuwasi. Ukiwa una ushuhuda wa kweli, tunakukaribisha sana kupitia comments, tutapeana mawasiliano. Na sasa hivi Mungu ametupa kibali, tunaweza tukafika mahali pengi zaidi, tukapata ushuhuda, ukalijenga, ukaliponya kanisa. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Karibu sana katika channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Usiache kumshirikisha rafiki ambaye unatamani tuingie wote mbinguni siku moja. Bwana akubariki. Shalom, shalom.